Naam, nimeweza kusogezea video hii ili wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wakiwa wanafanya tendo la ndoa wanafanya kama wao kujinufaisha wao ili waweze kukojoa, na kisha maliza kukojoa aendelee kitu chochote, na aliyo inafanya mwanamke au wewe mwanamke kutopata raha zaidi na pia kutopata hisia, kwa sababu unakuwa unaachwa njiani. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba endapo mwanaume akiingiza uume hivi, basi ni vyema zaidi na wewe pia mwanamke uweze kufuata hizi hatua ili iwe njia mojawapo ya kuweza kukufanya uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na pia we mwenyewe uweze kutengeneza uteute ambao utafanya usipate maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna mbinu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuweza kulifanya ni kwamba hakikisha unachezea uke wako wewe mwenyewe, kwa sababu uke wa kwako wewe mwanamke utakufanya hata kama uume umeingia kwenye uke wako, endapo kama hujaandaliwa, basi itakufanya wewe mwanamke uweze kupata hisia zaidi, na pia zile hisia zitakufanya uweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufanya hivi ili iwe njia mojawapo ya kuweza kukufanya usipate maumivu zaidi, na pia ni njia mojawapo ya kuweza kukufanya uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Lakini pia kama unahitaji kuweza kupata video za stori za mapenzi pamoja na ushauri, basi nitumie ujumbe wa video au nitumie ujumbe kwamba nataka video kwenda namba 0713728736, au kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video pamoja na stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano. Karibu.